Baada ya Efa kumleta Chuku kwenye nyumba yake awe anaishi hapa, wakiangalia uwezekano wa Chuku kupewa kazi na Omega ili na yeye awe tajiri. Omega mwenyewe akaja. Efa na Chuku wakampa heshima Omega. Omega anamjua Chuku kuanzia kwenye unywele mpaka kwenye unyayo. Omega anajua matamanio na hamu kubwa ya utajiri alionayo Chuku, lakini Omega akamwambia Chuku kwa sasa kilinge chao cha wachawi hakipokei tena mjumbe yeyote wa jinsia ya kiume, kwa sababu wanaume huwa wana vipengele sana kwenye kuwaongoza. Lakini yote kwa yote, Omega akampiga marufuku Chuku asije kuvujisha chochote alichokiona ama kukisikia kuhusu hiki kilinge cha wachawi. Baada ya Natasha kupika chakula kupitia chupi lake sugu, amemwekea chakula Mwamba. Mwamba anakula na kujilamba juu kabisa. Nikukumbushe tu, huyu Mwamba hamjui hata kidogo Natasha. Hapa unavyoona hizi sio akili zake, amesharogwa. Na ukizidisha na huu msosi ulioungwa na chupi, ndio kabisa tunazidi kumpoteza. Je, Natasha anataka kipi kutoka kwa huyu jamaa? Tusubiri tutajua. Huku kwa Bella, kama unakumbuka vizuri, Bella anahitajika autoe moyo wa mchumba wake, tena huyo mchumba akiwa anatolewa moyo awe hai. Bella akavitoa vitendea kazi vyake. Mabisu ni makali na ni mapya, hapa hata upepo ukipita unachanika. Bella akavinoa visu vyake vizuri, tayari kwa kufanya balaa lake. Tuje kwa Adeswa. Adeswa yupo na Efa katika mtaa wa mbali kidogo, ambao Adeswa hajulikani hata kidogo. Huyu Adeswa ndiyo yule aliyeambiwa anabidi awe chizi kisha abakwe. Adeswa moyo wake una sita. Je, ikitokea asipobakwa si ndio atakuwa chizi maisha yake yote? Efa akamtaka Adeswa azingatie maagizo aliyopewa na Omega. Haya maji ameshavulia nguo, hana budi kuyaoga. Mchumba wa Bella ameshawasili. Bwana wake Bella ana hofu ile mbaya, imekuwaje mpaka Bella amemuita wakutane katika huu mjumba mbovu? Bella akamchapa vumbi bwana wake. Kuanzia hapa huyu jamaa atakuwa hawezi kufanya chochote akiwa anatolewa moyo wake. Adeswa baada ya kuachana na Efa, mchakato wa kutimiza agizo la Omega ukaanza. Akunywa maji ya kwenye kichupa ya kumfanya awe chizi. Ndani ya dakika tu mzigo ukatiki, Adeswa akaanza kueuka. Adeswa akawa chizi fresh kabisa. Huku mchumba wa Bella, dawa aliyopuliziwa imeanza kumuisha. Bella anasema ameshindwa. Jamaa anamuuliza Bella ameshindwa kufanya nini? Bella akatapika yote kumuhusu Omega na kilinge chake. Kabla Bella hajaanza vizuri kutapika, baba yako Omega huyu hapa. Jamaa akataka kukimbia, akazabwa kimbora atulize mshono. Bella akaanza kuleta kauli za kiutetezi, anaomba apewe nafasi ya pili. Omega anasema kwake huwa hakuna nafasi ya pili, akamchapa kidude Bella. Shughuli ya Bella ikawa imeishia hapa. Na wewe ningekumaliza sasa hivi, lakini hapana, sina shida na wewe, nenda, lakini ole wako ufungue domo lako. Kati kati ya usiku wa manane ikawa ni zamu ya Mandi. Kumbuka Mandi anatakiwa zikwe akiwa hai kwa siku tatu, na katika siku ya tatu ajifufue mwenyewe bila msaada wa mtu yeyote. Omega akamtia moyo Mandi, utajiri na bahati njema zitakuwa karibu naye siku zote za maisha yake. Dada yako Mandi akiwa anatiwa ndimu na Omega, yeye anafurahi tu. Omega akampa Mandi kichupa chenye dawa, akamtaka anywe. Mandi akakipokea hiki kichupa na kuanza kunywa. Baada ya hapo, Omega akamtaka Mandi aingie kwenye kaburi lake. Mandi akaingia akalala. Kimiminika alichokunywa Mandi kikamfanya apoteze fahamu. Ndipo Omega akamwamuru mchimba makaburi aanze taratibu za kumfukia Mandi. Tuje kwa Kelly, tayari ameshaiba maiti, ameileta kwenye chumba cha siri ili afanye naye mapenzi kama alivyopewa maelekezo. Kelly akaifungua maiti, kiba marehemu anatisha. Kelly akamwagia dawa mwili wa marehemu ili aamke, minyanduano ianze. Kweli roho ya marehemu ikarudi. Chuma hiki hapa ni Ninataka unikune sana mpaka nivurugwe kama bwana wangu anavyonifanyiaga. Chuma kusikia hivyo kikamgeukia Kelly. Maiti ikaamka, anatisha huyo na anagwadu kama alikuwa jela vile. Kelly akajisogeza, moyo unadunda, haja inagonga hadi kwenye chupi. Maiti haiongei chochote, inataka mzigo. Taratibu Kelly akajilaza staili unayoipenda dada yangu, kifo cha mende, akaanza kusaula gauni. Maiti sasa ikavua chap. Sasa tuje kwa Cassandra. Mama Cassandra akiona kisu akaja kaburini kwa mtoto wake. Mama ana maumivu makali sana ya kumpoteza kijana wake, tena kimauzauza. Cassandra akaja kwa mama yake akamtia moyo asiendelee kulia, atakuwa anamkufuru Mungu sasa. Nikukumbushe tu, Cassandra aliambiwa mmoja katika familia yake atafariki. Mpendwa wa marehemu ataweka kisu katika kaburi la marehemu ili marehemu alipize kisasi kwa aliyemuua. Kati kati ya saa 6 na dakika 43 mpaka saa 6 na dakika 45 usiku, roho ya marehemu itarudi tena duniani. Cassandra atahitajika akimbie na iko kisu kabla ya marehemu hajakipata tena kwa wiki 2 mfululizo. Kwa hiyo hiki kinachoendelea hapa, Cassandra anajua nje ndani mwa mwi. Mama anasema anampa hiki kisu marehemu mtoto wake ili akapambanie haki yake. Mama akakizika hiki kisu. Raya akaja kukutana na Omega. Kumbuka Raya ni msaidizi wa mama wa wachawi weupe, huku Omega ni msaidizi wa mungu wa wachawi weusi. Raya anasema kwa miaka mingi sana amekuwa akilitawala hili jiji la Enugu. Ameshatengeneza viongozi wa kila aina, mabosi na wakurugenzi wa makampuni, watu maarufu na hata matajiri. Sasa ili Omega awatumie wanawake wa jiji hili, anabidi apige goti na amwombe Raya kibali, la sivyo atamwadabisha. Omega akacheka kwa dharau. Watoto wa siku hizi mkiona vinguvu kidogo mnaota mapembe na kujiona ndo kila kitu. Nisikilize, mimi na kilinge changu huwa hatumsikilizi mtu yeyote zaidi tu ya Mungu wetu wa kichawi. Acha nikupe siri moja, huyo mama yenu wa wachawi weupe ni malaya wa Mungu wetu, na sio hivyo tu, nimemshuhudia hadi akimkatikia miuno Mungu wetu. Raya akajawa na hasira, akamchapa kidude Omega, lakini Omega ni mtu mbadi, ikampita kama vumbi. Nimekuruhusu leo ufanye huu ujinga wako kwa sababu sijawahi kukuonya. Sasa endapo ukija tena kurudia, nitasambaratisha kilinge chenu chote kama paka weupe. Omega akaondoka na kumwacha Raya amevimba kwa hasira. Mida ya usiku, kuna jamaa akiwa na mwenzie wamekuja kwenye mjumba ambao haujamalizika, anapolala Adeswa. Hawa majamaa wawili nao wameambiwa na kamganga kao watafute chizi yoyote wambake ili maisha yawaendee vizuri. Rastaman akaingia ndani, mmoja akabaki nje amwangalizie mazingira mwenzie. Rasta kuingia ndani akamshtua Adeswa. Adeswa akamuuliza Rasta yeye ni nani. Rastaman anasema amekuja kumfanya Adeswa afurahi. Rasta akachomoa buku akampa Adeswa. Adeswa akapokea buku ya Rasta akawa anachekelea tu. Rasta akamlaza Adeswa ili amdinye, lakini kwa bahati mbaya sana Adeswa akamzidi nguvu Rasta, akaanza kumfukuza. Huku kwenye kilinge cha wachawi weupe leo, Raya akawapa taarifa wajumbe wa kilinge chake kuwa kuna mpinzani ameingia kwenye himaya yao, akimaanisha ni Omega. Hivyo akawataka wajumbe wake ambao ni Tina na Anita waende kutafuta taarifa zote za kumuhusu Omega. Lakini Tina akamuuliza Raya kivipi wataweza kuifanya hiyo kazi, na je, ikitokea huyo Omega akijua kama wanamfuatilia itakuwaje? Raya anasema Tina na Anita watatumia nguvu yao ya kike kuingia katika kilinge cha Omega, na kuna sehemu ndipo iko kilinge cha Omega kipo, hivyo hapo ndipo watakapoanzia. Rastaman na mwenzie wakarudi tena kwa Adeswa kwa mara nyingine baada ya ile ya kumpa buku Adeswa ili wambake kushindikana. Sasa awamu hii wamekuja na chakula, wakiamini Chizi huwa wanadanganyika sana kwa vyakula. Ras akampa chakula Adeswa, Adeswa akapokea chakula huku anachekacheka. Rastaman akaanza kumpapasa Adeswa, Adeswa akachefuka kwa mara nyingine, akaanza kumkimbiza Rastaman. Mida ya saa 6 na dakika 43 za usiku, mama Cassandra akashtuka usingizini, bado mwanaye anamjia sana akilini. Akaamka akitaka aende nje. Huku nje, huu ndio muda wa roho ya kaka yake Cassandra kurudi tena duniani kulipiza kisasi. Cassandra yupo bize kukitafuta kisu kilichopo juu ya kaburi. Cassandra akakifukua kisu. Cassandra, samani kaka, sina jinsi. Roho ya kaka mtu ikaanza kumfukuza Cassandra, na wakati huo huo mama anakuja kaburini kwa mwanaye kuangalia kama kisu kipo. Baada ya mbio za sakafuni kuisha, ukingo wake ukaishia hapa. Cassandra akamuonyeshia kisu kaka yake, kaka hauwezi kusogea. Cassandra akampa onyo kaka yake asije kuthubutu kupiga tena hatua, la sivyo atamuua tena. Baba yako Omega yuko pembeni anafurahia anachokiona. Roho ya kaka yake Cassandra ikarudi tena kwenye kaburi lake na kumkuta mama yake amelala. Kaka mtu anasema Cassandra ndiye anayehusika na kifo chake, hivyo mpaka kisu kirudi tena kwenye kaburi lake ndipo atakapoweza kulipiza kisasi. Wakati kaka anaongea hayo, mama Cassandra alikuwa amelala. Aliposhtuka usingizini, akamkumbusha tena mwanaye asije kupumzika kwa amani mpaka atakapolipa kisasi kwa yeyote aliyemuua. Huyu ni Elena. Huyu ndiye aliyepewa maagizo ya kuiba mtoto mchanga aliyezaliwa ndani ya siku chache zilizopita, amkate viungo vyake kisha avipeleke kwa Omega. Elena akajitayarisha kwa ajili ya kwenda kutimiza jukumu lake. Huku kwa Chuku na Efa leo kuna ugomvi mzito baada ya Chuku kukataliwa na Omega kutokana na jinsia yake. Chuku anaona kama Efa amemleta hapa kutoka kijijini ili amchoreshe tu. Wakati wanaongea hayo, Omega mwenyewe akaja. Chuku na Efa wakampa heshima Omega. Chuku, naona umeamua kujitafutia kazi. Kuna milioni 1 imeingia kwenye akaunti yako na nyingine itafuata baada ya kumaliza kazi. Leo bado mtafute mtafute wa Cassandra na roho ya kaka yake bado unaendelea. Hata akisema akae anywe maji, roho ya kaka yake inakuja. Huku kwa Omega, Omega amempa Chuku kazi yake ya kwanza. Anabidi akakutane na wanawake wawili wanaomtafuta ambao ndio wale wajumbe wa wachawi weupe, Tina na Anita, kisha awalete kwake. Omega yupo mbele ya muda kuliko mchawi yeyote anavyoweza kuzani. Anajua hadi watakapofikia hao wajumbe wa wachawi weupe, hivyo akampa maagizo Chuku akawachukue hao wanawake weupe awalete hapa kwenye kilinge chao. Katika hospitali moja ndani ya chumba cha leba, mama mmoja akiwa ametoka kujifungua, kidonda bado kibichi na hata pua yake bado haijanywea. Yupo na mzazi mwenzie pamoja na mtoto wao mchanga. Lakini kwa bahati mbaya sana, upande wa pili Elena anakuja. Lengo ni kuiba mtoto, kumkata vipande vipande na kumpelekea Omega. Je, Elena ataweza? Na itakuwaje kwa Mandi aliyezikwa akiwa hai, Kelly anayepelekewa moto na maiti, Cassandra anayefukuzwa na marehemu, pamoja na Adeswa ambaye amekuwa chizi na anabidi abakwe na atakayembaka aache shawa zake ndani. Majibu yote haya tutayapata katika sehemu inayofuata. Letu jina ni Evvy Movies. Wanachuo wa Shetani sehemu ya pili ndio hii, ya tatu inakuja hivi punde. Asante naendelea kuichagua.
Evvy Movies.